Msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 20, 2022. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni kwa kutupatia asubuhi nyingine tena katika wakati na masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako. Uwe pamoja nasi. Ni katika jina lake Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Somo la leo linasema ili kupata furaha ya kweli mtii Mungu. Na fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 56, nalo linasema hayo ndiyo niliyokuwa nayo kwa sababu nimeyashika mausia yako. Mwandishi anaanza kwa kusema furaha lazima itafutwe katika njia sahihi na kutoka katika chanzo sahihi. Wengine wanafikiri kwamba hakika wanaweza kupata furaha kwa njia ya kujifurahisha katika anasa za dhambi au katika vivutio vya udanganyifu vya kiulimwengu, na wengine hujinyima majukumu ya kimwili na ya kimaadili wakidhani watapata furaha na hatimaye hupoteza nafsi na mwili. Wengine wanatafuta furaha yao katika kuendekeza hamu isiyo ya asili na kufikiria kuwa kujifurahisha kwa ladha kunahitajika zaidi kuliko afya na uzima. Wengi wanajitolea kufungwa na tamaa za kimwili na watazisubirisha nguvu za kimwili, akili na uwezo wa kimaadili ili kukidhi tamaa. Wanajisababishia vifo vya mapema na katika hukumu watashtakiwa kwa kosa la kuzinyonga nafsi zao. Je, hii ni furaha inahitajika ambayo inapatikana katika njia ya uasi na uvunjaji wa sheria ya kimwili na ya kimaadili? Maisha ya Kristo yanatuonyesha chanzo cha kweli cha furaha na namna ambavyo inaweza kupatikana. Maisha yake yanaelekeza njia ya moja kwa moja na ya pekee ya kwenda mbinguni. Hebu sauti ya hekima na isikiwe. Hebu na ituonyeshe njia. Njia zake ni njia za kupendeza sana na mapito yake yote ni amani. Vishawishi viko kila upande ili kuvivutia hatua za ujana kwenye uharibifu wao. Upungufu wa kuhuzunisha katika malezi ya watoto huwaacha wakiwa wanyonge na wasio na ulinzi, wakikosa msimamo katika tabia, wadhaifu wa akili na waliopungukiwa na nguvu za kimaadili, kiasi kwamba mbali na kuiga maisha ya Kristo, vijana kwa ujumla ni kama tete litikisikalo kwa upepo. Hawana siha ya kimwili au nguvu za maadili, kwa sababu ni wahanga wa majaribu. Katika kupendelea dhambi, wanatia doa usafi wao na tabia zao zinaharibiwa. Hawana subira ya kujizuia na wanatoa rai kama wangeweza kuwa na njia yao wenyewe, basi wangekuwa na furaha sana. Ili watoto na vijana wapate wema wao wa juu zaidi wa kidunia, lazima wautafute katika njia ya utii mwaminifu. Mwenendo mzuri ambao ndio tunzo kuu ya kidunia unaweza kupatikana tu kwa kukataa uchu usio wa asili wa chakula. Ikiwa wanataka kuwa na furaha kweli kweli, wanapaswa kutafuta kwa moyo mkunjufu, kuwa kwenye uwajibikaji, wakifanya kazi waliokabidhiwa kwa uaminifu, wakipatanisha mioyo na maisha yao kwa kielelezo kamilifu. Mungu akubariki.